Sababu ya tano, kwa nini Mungu anataka tutajirike? Sababu ya tano ni ili kuwasaidia wahitaji. Yaani Mungu anataka tutajirike ili tunachokipata twende tukasaidie wahitaji. Neno la Mungu linaweka wazi kabisa, tunapaswa kusaidia wale waliokuwa ni wahitaji, wenye mahitaji ya kimwili, lakini pia hata mahitaji ya kiroho. Ndio maana habari ya utajiri, haya ni masomo yako yanakuja. Lakini utajiri uko katika viwango vingi. Kuna utajiri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Achilia mbali wewe habari ya utajiri, unajua tu ni utajiri tu huu tu wa no, kuna utajiri wa kiroho, kuna utajiri wa afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekwambia sababu ya tano ni ili tuwasaidie wahitaji. Na nikakwambia kwamba neno la Mungu linaweka wazi kabisa kwamba kila tunachokipata tunapaswa kufanya kwa ajili ya watu wengine. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Lakini mwingine pia akisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 28, Biblia inasema, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Kazi jamani, kwenye ufalme wa Mungu una kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Kumbuka nakwambia kwa nini Mungu anataka tutajirike. Sababu ya tano nimekwambia ni ili tuwasaidie wahitaji. Haya ni maneno ya Mungu. Unapokwenda kufanya kazi, Mungu anapo kadiri ya ile Wakorinto nilikutajia ile Wakorinto wa pili sura ile ya 9 kwamba Mungu anapokujalia mbegu pamoja na chakula, hakujalii kwa ajili yako tu, lakini pia kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Lakini pia msisitizo zaidi tunayopata kwenye Injili ile ya Luka sura ile ya 38, Yesu anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Na unakumbuka nilikwambia kwamba Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 35 inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Neno la Mungu linaweka bayana kabisa. Tena kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 19 mstari wa 17, neno la Mungu linasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo jema, kwa tendo lake jema. Kwa hiyo kumhurumia maskini, kumsaidia maskini, kumsaidia mwenye uhitaji, iwe wa mali, iwe wa vitu, iwe wa kiroho, Biblia inasema ni kumkopesha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale unapomsaidia mtu mwenye mahitaji ya chakula, unapomsaidia mtu nguo, unapomsaidia mtu malazi, unapomsaidia mtu hata kama ana magonjwa, ukamwombea akapona, ukampatia hela akaenda hospitalini akatibiwa, unamkopesha Bwana. Lakini ni vyema kutokusahau kabisa kwamba mahitaji haya hayapatikani bure, bali yanagharimu fedha. Na ndio maana kama watoto wa ufalme wa Mungu nakwambia kwamba hizi ni sababu za kwa nini Mungu anataka tutajirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia iko mifano mingi sana ambayo tunaweza tukaitumia kwenye eneo hili la kuweza kuthibitisha kwa nini Mungu anataka tuwe na utajiri. Lakini kwa faida ya muda tu, kwa faida ya muda tu. Tunaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa 36 mpaka 37, tunabaini mwanamke mmoja aitwaye Dorcas. Huyu alikuwa ni mwanafunzi alikuwa anafuatia mafundisho ya Petro, lakini alikuwa na kazi ya kushona nguo na kuwagawia maskini. Alikuwa anafanya hivyo. Baadaye Dorcas anakuja anafariki.
Mara baada ya kufariki, baadhi ya watu wengine walivyosikia kwamba Petro yuko eneo fulani, wakamtumia ujumbe na wakagoma kutokumzika, wasubiri mpaka Petro atakavyofika. Petro anavyofika, anatazama watu waliokuwa wanasaidiwa, wanalia, wale wamama wajane waliokuwa wanasaidiwa. Petro anamwomba Mungu na Dorcas anafufuka. Mnajiuliza ni kitu gani kimetokea sehemu hili. Jambo ambalo ni muhimu sana tunajifundisha ni kwamba mwanamke huyu alikuwa na mali nzuri, mali pamoja na uchumi mzuri ambao ulimwezesha kutimiza maamuzi yake. Unajua bwana, hata kama ungelikuwa una nia nzuri kiasi gani, kama hauna mali, kama hauna pesa ya kukamilisha nia hiyo, kanisani kuna michango, yuko inaendelea ujenzi wa kanisa, nitatoa, nitatoa, nitatoa. Ni kweli nia yako ni nzuri, lakini sasa hauna. That's why we are telling you very plainly and clear language. Ni mpango wa Mungu sisi tutajirike. Sababu nimekutajia hizo. Sababu hii ya tano nakwambia ni ili tuwe na uwezo wa kuweza kuwasaidia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka habari ya Msamaria mwema tunayeipata kwenye Injili ile ya Luka sura ya 10 mstari ule wa 25 mpaka 37. Tunaposoma habari hii ya yule Msamaria, Yesu anamfuata yule anamjibu yule mwanasheria aliyekwenda akimuuliza kwamba nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele, kupata uzima wa milele. Yesu anamjibu, anamwambia kwani iliandikwaje kwenye, anamueleza, anamwambia. Baadaye sasa yule bwana kwa kujionyesha kwamba yeye ana haki sana, Yesu anamwambia kwa mfano sasa, kwamba kuna bwana mmoja alikamatwa na wanyang'anyi, wakampiga na wakapora mali zake. Halafu akapita Mlawi, akapita na kuhani, wakawa wanampita kando, wakaendelea na mambo yao. Baadaye anakuja Msamaria mwema, anamwokota, anampangusa. Biblia inasema kwamba na akamweka katika mnyama wake. Obvious, pamoja na kwamba Biblia haijatuambia ni mnyama gani huyu, lakini usafiri uliokuwa unatumiwa kipindi kile na ama wafanyabiashara ama watu waliofanikiwa ilikuwa ni punda, ambapo katika zama hizi za leo tulivyo, punda ndio ulikuwa ni usafiri sawa sana mtu anayemiliki gari leo. Kwa hiyo mmiliki wa punda kipindi kile alikuwa ni tajiri. Unakaa unajiuliza, unasema ni habari gani hizi? Biblia pamoja na kwamba haijatuambia moja kwa moja, lakini huyu bwana anamchukua anampeleka kwenye nyumba ya kulaza wageni. Anafika, anamhudumia, analipa na bili. Halafu anaambia mmiliki wa nyumba kwamba, kwa lugha nyingine kwambia huyu bwana sio alimwajiri mpaka mmiliki wa nyumba ya wageni kwamba mhudumie huyu bwana. Sasa mmiliki wa nyumba ya kulaza wageni, habari za wagonjwa kuwahudumia wapi na wapi, yeye huduma yake ni kutoa nani, kama ni chumba ukienda lodge, kama ni chumba utapata, alafu baada ya hapo unalala. Ana kazi tena ya kuanza kujua unaumwa, sijui una matibabu, unatakiwa upelekwe hospitali. No, guess what? Msamaria mwema anamwajiri mpaka, obviously that was some talk kwamba bwana huyu mtu mnamwacha hapa anaumwa, atalala hapa kwenye nyumba yako, lakini kwa sababu anaumwa kuna mahitaji, kama ni hospitali, kama ni, naomba mhudumie. Halafu kama ikitokea kiasi hiki nilichoacha, Biblia inasema kwamba aliacha dinari 2, kama ikitokea hiki nilichoacha hakijatosheleza, tafadhali ahudumiwe, ninakwenda, nitakaporudi nitakuja kulipa na hicho. Sasa swali ni, wangapi tukisikia habari za Msamaria mwema tunapenda ama tunatamani katika ule mfano tungekuwa kama Msamaria mwema? Guess what? Kuwa Msamaria mwema kuna gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa Msamaria mwema inamaanisha uwe na uwezo wa kusaidia, inamaanisha uwe na utajiri, inamaanisha uwe na mali. Bwana Yesu asifiwe. Na utajiri, mpendwa, hatuzungumzia habari ya vitu tu. Kuwa Msamaria mwema, kile ulichokuwa nacho ambacho ni mahitaji kwa mtu mwingine ni msaada kwenye ufalme wa Mungu. Ukikitumia vizuri, Mungu anakubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia utajiri uko katika viwango vya aina tofauti tofauti. The matter of fact, kuna aina kama vile tano. Kuna utajiri wa mali ama vitu, kuna utajiri wa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu hawana muda wa kuomba, ni wagonjwa, hawajitambui. Wewe mwenye utajiri wa muda, ukiamua kutenga muda wako kuwaombea, Mungu anaendelea kukubariki zaidi juu ya habari ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utajiri wa kiroho nimekuambia. Kiwango chako cha kiroho, una uwezo mkubwa kiasi gani wa kutimiza mapenzi ya Mungu kiroho, ukaweza kumove Mungu, ukaweza kusaidia watu kwenye shida zao kiroho. Mungu akasema na wewe kwa habari za rohoni. Na kumbuka Mtume Paulo katika Waefeso anasema kwamba maana kuenenda kwetu ama vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na nini na mamlaka, ni juu ya ufalme wa vita, juu ya ufalme wa nini, ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba kuwa Msamaria mwema ni kuna gharama yake, lazima ujiandae kulipa. Kuna utajiri wa kiafya. Ukiwa na afya nzuri, unaitumiaje afya yako? Mungu anapotazama afya yako, unailinda kiasi gani? Unaitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama unaitumia kwa... Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa Msamaria maana yake ni kuwa na uwezo wa kusaidia watu wenye mahitaji. Ni kusaidia watu wenye mahitaji. Na ili kusaidia watu wenye mahitaji, inakupasa wewe binafsi uwe umefanikiwa. Maana haiwezekani wewe uende ukasaidia watu wengine ilhali wewe mwenyewe una uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho Mungu anachotaka. Anatujalia, anatutajirisha ili tukisha kupata tuweze kuwasaidia watu wengine. Sababu ya sita, kwa nini Mungu anataka tutajirike? Ni ili tusinunuliwe na watu wa ufalme wa giza. Watu wengi kwa sababu za kutamani kufanikiwa kiuchumi wamejikuta wakiangukia mikononi mwa mawakala wa ufalme wa giza. Yote ni kwa sababu tu mtu anataka kufanikiwa kiuchumi. Watakuletea tu, watakupatia ahadi nyingi. And let me shock you a bit. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia, kitabu tunaposoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 10 na, sura ile ya 28, kumrazi, sura ile ya 28 mstari wa 11 mpaka 15. Tukutana na habari ya askari wale wa kaburi la Yesu. Hawa walikuwa ni askari wa kaburi la Yesu. Wamelinda usiku kucha. Wale wazee wa baraza wameweka pale, lindeni ili wanafunzi wake huenda wasije kwa sababu aliahidi mwenyewe kwamba baada ya siku 3 anafanya nini? Anafufuka. Maaskari waliokuwa wanalinda kaburi la Yesu walipoona Yesu amefufuka, walienda na kuambia wale wazee wa baraza na makuhani yaliyotokea. Lakini guess what? Kwanza ukisoma vizuri Biblia inakuambia kwamba malaika aliposhuka kwa kile kishindo chake, maana alikuwa anang'aa kama umeme, kwa hofu walizimia, walidondoka wakazimia. And then walipokuja kushtuka wakaondoka pale mkuku mkuku, wanakimbia kwenda kuwapasha wakuu wao, Bwana mmetuweka pale kulinda, lakini kilichotokea huku jamaa amefanya nini? Amefufuka. Lakini wale Biblia inasema, ukisoma wanasema, of course nimekuambia ni Mathayo hiyo 28. Biblia inasema kwamba wale wakuu walipoona hawa wana askari wanawaeleza hivyo. Biblia inasema kwamba na hawa wale walipokuwa wakienda, of course tazama baadhi ya askari waliingia. Okay, mimi nataka nikusomee sehemu hii. Wakakusanyika wazee pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikilikana kwa liwali, sisi tutasema ninyi, likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema ninyi, tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea katika Uyahudi hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hawa askari walikuwa ni watu wa kwanza kwanza kushuhudia malaika akishuka. Yaani wanaona malaika wa Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. And guess what? Imagine hawa askari kama wangelikuwa wako vizuri kiuchumi. Kwa sababu tu ya kutokuwa vizuri kiuchumi, walipewa fedha nyingi. Biblia inasema kwamba wakawapa askari fedha nyingi. Kwa nini? Kwa sababu walijua these guys have no money. Bwana Yesu asifiwe.
Imagine hawa jamaa kama wangelikuwa vizuri kiuchumi, unakuja unawapatia kishawishi cha pesa, wangekuelewa? Oh, come on, wasingeelewa kabisa, na kuhakikishia wasingeelewa. Na sana sana walichokifanya, katika ufalme wa Mungu angesema ni fahari na furaha yetu, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi hii ya kushuhudia haya. Tutatoka, tutakwenda kueneza habari za ufalme wa Mungu. Imagine hawa watu wangeingia katika historia ya kuwa watu wa kwanza walioeneza habari za kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, lakini wanageuzwa kuwa watu wanaoeneza taarifa za uongo kwamba hajafufuka, bali wanafunzi wake tu wamekuja kumuiba tulipokuwa tumepitiwa na usingizi. And guess what? Walisababisha mpaka hivi tunavyozungumza, ukifuatilia katika historia, bado kuna Wayahudi ambao hawaamini Yesu Kristo kama alifufuka. Wanaamini bado wanapaswa kuendelea kumsubiria Masia atakayekuja kufanya nini? Atakayekuja kuwakomboa. Up to this moment as we speak. Yote hii ni kwa sababu tu kuna watoto wa Mungu hawa ambao walikuwa ni askari walinunuliwa na watu wa ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpango huu wa askari kusema uongo unapikwa na watu wa ufalme wa giza. Kumbuka hawa ndio ambao walimuua Yesu. Swali ni watu wangapi katika mahakama zetu ama magerezani wako huko wamekwisha kuhukumiwa kwa sababu tu kuna Wakristo walinunuliwa kutoa ushahidi wa uongo ili kuwakandamiza wenye haki ya kuwatetea watu hawa na kuwatetea watu ambao ni waovu. Hii ni kwa sababu umaskini umefanya na unafanya watu kuwa rahisi kununulika, na umaskini unafanya watu wa matendo maovu kuendelea kufanya matendo yao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi tunasikia tu watu wanasema hakimu amenunuliwa na hivi ametoa hukumu ya uongo, ya kupindisha haki. Mimi ninaamini kabisa umewahi kusikia na unajua namna ambavyo watu wengi wameacha imani ya Kristo na kwenda kwenye ufalme wa giza, kisa tu wameambiwa wakimtumikia shetani watapata mali. Unakwenda mara ngapi tunaona kuna matangazo sijui mwana, sijui kuosha sijui nyota, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto ufalme wa Mungu tunapaswa kumiliki, tunapaswa kutajirika. Lengo ni nini mpendwa katika Kristo? Ni ili tusinunuliwe na watu wa ufalme wa giza. Tusimame tufanye sisi wenyewe. Ni mara ngapi watu wa nuru wanapoanza kuimba, ghafla unasikia alikuwa anaimba injili, alafu ghafla unakuja unasikia. Fuatilia katika historia wasanii wengi wakubwa duniani, sio tu kwa Tanzania, lakini wasanii wengi wakubwa duniani. Fuatilia kina Usher Raymond, fuatilia wote hao, kina Celine Dion, fuatilia historia yao. Walianza na nini? Walikuwa wanamwimbia Mungu, lakini ghafla watu wa ufalme wa giza wanakuja wanaingia katikati hapo, wana venture pesa. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Amesema anawapatia mkate na mbegu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoishi na kutimiza neno lake. Alafu huko hapo unakaa unajiuliza kitu gani? Muulize Mtume Paulo ambaye anasema yeye pamoja na kwamba alijua anapaswa kula vya madhabahuni, lakini kwa mikono yake alifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kinachotupasa ni kuendelea tu kuenenda, kutembea tu, kujidhihirisha, kumthibitishia Mungu, yani kujithibitisha sisi mbele za Mungu kwamba God, we are called for this, this is our purpose, we are ready. Hata kama ni kwa kiasi kidogo kidogo, tunatambua ya kwamba utaendelea kutukuza na neno lako linasema utatupatia zaidi ya mahitaji yetu. Tunaposoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunabaini shetani alimjaribu Yesu na kumwambia amsujudie kwa sababu tu endapo atamsujudia basi atampatia mali na milki yote ya ulimwengu. Sasa Yesu alifanikiwa kushinda kishawishi hiki, lakini guess what? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanikiwa kushinda kwa kumwambia kwamba imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako peke yake na umwabudu yeye tu. Kumbuka shetani alipanga kumlaghai Yesu. Hivi imagine kama Yesu asingekuwa anaelewa kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Imagine shetani amempandisha, anamwambia yes, this is milk. Na huwa nawaambia watu kila tunaposoma ile andiko, Yesu alikuwa makini sana kubatilisha kila ambacho shetani alikibatilisha. Alisema uongo. Lakini kwenye sehemu hii Yesu hakumkatalia kwamba Ibilisi anazo mali zake. Alichomkatalia ni habari ya kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama shetani alipanga mpango na alikuwa tayari kumjaribu Yesu aliye mwana wa Mungu, itakuwaje kwetu sisi? Uwe na uhakika kwamba shetani ataendelea kutujaribu tu, iwe usiku, iwe mchana, iwe mvua, iwe jua, nyakati zote shetani ataendelea kuja kukujaribu. Na shetani anaangalia kwenye madhaifu, kuna udhaifu sehemu gani? Hapo ndipo ambapo anapenyeza, ili akikuonesha na uone kabisa kwamba kuna uhalisia ndani yake. Kumbuka shetani, okay. Iko hivi, shetani huwa haleti uongo usiokuwa na ukweli ndani yake. Yaani hiyo ni kanuni ya uongo, hauwezi kuaminika kama ndani yake hamna ukweli japo kidogo. Uongo ukiwa ni uongo mtupu, kila mtu anasema no, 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 no. So shetani anaangalia ukweli uliopo, anaangalia madhaifu, alafu ndo anapenya. Unasema tunazungumza kitu gani? Turejee tusome kule kwenye kitabu kile cha Mwanzo, sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunaposoma eneo hili tunabaini basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Wow. Shetani alikuwa na information, lakini imagine, anamwambia, anakuja anamuuliza swali, hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani. That means shetani alikuwa kuna information ya nazo, ila kuna information alikuwa na lack. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba tumejuaje kwamba shetani alikuwa na information? Si imeandikwa ukirudi huku nyuma, Imeandikwa ukirudi kwenye sura ile ya pili, kwamba Mungu anamwambia kwamba matunda yote ya miti ya mti mwaweza kufanya nini? Mwaweza kula, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa shetani anakuja anamwambia ati, kwa sababu alikuwa hajui huo mti ni upi. Anakuja namna swali alivyolitengeneza ati, imeandikwa kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hebu imagine. Tena anaendelea anamwambia kwamba kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Remember kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, Mungu alipotuumba ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo Mungu aliumba Adamu na Hawa wakifanana na Mungu. Nao Ibilisi, angalia, haja ameleta kuna taarifa pale za ukweli, lakini sehemu ambako anakuja kuwapotosha ni kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huu hakika mtafanana na Mungu. And guess what? Kumbuka Adamu na Hawa walikuwa wameambiwa matunda yote ya mti waweza kufanya nini? Mwaweza kula. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya huo msile. Imagine, walikuwa na vitu vyote, utajiri wote walikuwa nao. Mungu amewakataza kitu kimoja tu, yani kitu kimoja, yani vitu vingine vyote mnavyo. Sasa shetani anakuja ana shift focus yao kutoka kwenye kuwa na mali zote, resources zote, anakuja anawageuza mtazamo wao, waone wana uhitaji, kuna kitu wanapungukiwa. Nimekwambia kwamba shetani ataendelea kutujaribu na mara zote ataangalia ni maeneo gani ambako tuna uhitaji.
Oh my dear, ndio maana tunakuambia umaskini si mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watoto wa ufalme wa Mungu tunatakiwa kusimama tukamtetee Mungu, kusimama tukafanye yote ya ufalme wa Mungu tukiwa tuna kila rasilimali kama ambazo alikuwa amepewa Adamu na Hawa walipokuwa pale kwenye bustani ya Eden. Lakini shetani anawaambia badala ya kuendelea kufocus na haya mengine yote, miti mingine yote, matunda yote, wafocus kwenye hiki tu ambacho walikuwa wanapungukiwa. Huo ndo uongo wa shetani. Mara zote atatamani, atakuleta tu kwenye engo kwamba hapa ndipo ambapo anakosa. Ukikaa na wewe ukitazama ni kweli kabisa, na Mungu kweli, huyu Mungu kwa nini hivi vingine vyote kwa nini kuna siri gani hapa kwenye hiki ambacho ametukataza? Imagine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani aliwafanya alichokifanya shetani alifanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, shetani aliingiza matamanio ya kutaka wawe na madaraka. Anawaambia kwamba siku mtakapokula hakika mtafanana nani? Mtafanana na Mungu. Kumbuka, mkishafanana na Mungu halafu Bwana Yesu asifiwe, kwamba Mungu mtoe kwenye nafasi yake ama. Lakini imagine Mungu alikuwa amewaumba kwa namna mbaya, wanafanana naye na yeye amewaweka pale kuwa wawakilishi wake. Kwenye ile somo la uchumi wa ufalme wa Mungu lilikwambia kwamba ufalme wa Mungu ni sawa sana ilivyokuwa. Okay, sijui kama mfano huu nilitoa kwenye somo lile ama nilitoa sehemu nyingine. Ni kama ilivyokuwa kwa malkia pamoja na magavana kwenye makoloni yake. Yaani gavana alikuwa anamwakilisha malkia. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla malkia akija, gavana anakuwa chini ya malkia. Lakini malkia akiondoka akirudi Uingereza, gavana wa Tanganyika ndo kila kitu, neno lake ni sawa na. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona shetani anaingiza matamanio, watake madaraka, wapate zaidi, kile ambacho wamekosa wakipate. Anaingiza matamanio hapa, anawaambia siku mtakayo hakika mtabaini ya kwamba mu uchi. I said, oh, I feel like burning inside. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo shetani alifanya ni wajione wana uhaba wa mti mmoja tu ambao Mungu aliwaambia wasile matunda yake. Kumbuka bustani ya Eden ilikuwa na matunda ya kila namna, lakini Mungu aliwaambia yote mengine wale isipokuwa tu huo mti tu mmoja. Na shetani anatumia mti huo huo waliozuiliwa na Mungu. Shetani ndo anatumia huo kuonesha Adamu na Hawa kwamba wamepungukiwa sana kwenye maisha yao. Okay, hilo linaweza likawa ni somo la siku nyingine, tutakuja kujifunza zaidi. Lakini jambo ambalo tunapaswa kufahamu ni kwamba ufalme wa giza pamoja na mawakala wake, mawakala wa shetani, uko kwenye biashara ya kununua wateule wa Mungu ili wamwasi Mungu na kupoteza. Remember habari iliyompata Yuda Iskarioti. Imagine, can you imagine? Huyu alikuwa ni mweka hazina. Okay, wako wengine ambao sasa sio kwa sababu tu ya uhaba, lakini ni material possessed. Yani wewe uko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya kuendelea. Oh guys, tafadhalini, kwenye uchumi wa ufalme wa Mungu we go different. Guys, Mungu atusaidie sana. Yuda Iskarioti ananunuliwa kwa vipande 30. Imagine, Biblia inasema yeye ndo alikuwa mweka hazina na alikuwa anachukua kati ya hivyo ambavyo alikuwa anavitunza. Alikuwa anachukua vingapi? Lakini vipande 30. Anakuja na vyenyewe na vyenyewe ana. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wa Mungu ambao walisimama. Katika Biblia tunaposoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26, tukutana na habari za Biblia inatuambia kwamba Musa pamoja na kwamba alichukuliwa na kulelewa kwenye familia ya Farao, alikuwa ni sehemu ya ufalme, hakuwa anateswa kama wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba alikataa kununulika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini akasimama kwa sababu nini? Sababu alitambua kusudi lake kwamba ameletwa kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Anakataa kuendelea kuishi kwa fahari kwenye jumba la kifalme. Anaondoka na kwenda kuungana na wana wa Israeli, maisha ya tabu, maisha ya shida kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Yote ni anapambania kutimiliza makusudio ya Mungu. Sisi katika kuenenda kwetu, je, tunakamilisha mpango wa Mungu ama tunavyopata, tunavyoenenda, tunapokuwa tumepungukiwa sana, shetani akija akivocha in, tunaanguka hapo na safari inakuwa imeishia hapo. Sababu ya saba ya kwa nini Mungu anataka tutajirike ni ili tuache urithi kwa watoto wajukuu zetu. Kumbuka Mungu ni Baba. Anapotuambia kwamba tunapaswa kurithi, tunapaswa kuacha urithi kwa watoto na wajukuu wetu. Yeye kama baba ametuachia urithi kwanza, na ndio maana anatutaka na sisi tuige. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hatuji na kitu duniani. Kwa nini? Tunakuta resources zote. Nimekwambia kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7, nasema mwanadamu haji na kitu duniani na haondoki na kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Baba yetu ana provide resources zote, na hivyo anatutaka sisi nasi tuweze kuacha urithi kwa watoto na wajukuu wetu. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22, Biblia inasema mtu mwema, mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Yani huachia watoto wake urithi, huachia wajukuu zake urithi, huachia vitukuu vyake urithi, huachia walembwe wake, huachia. Bwana Yesu asifiwe. Hautafuti kwa ajili yako tu. Biblia inasema kwa kizazi chako. Nimekwambia Mungu kama baba yetu ametukamilishia mali zake na ametufanya sisi turithi. Ndio maana anatukamilisha kupitia baba yetu katika imani Ibrahim, ambaye alimpatia ahadi ya kurithisha vizazi vyake, kurithi kila alichokuwa nacho. Ibrahimu anapambania imani, anarithisha kizazi chake nchi ya Israeli. Huu ulikuwa ni urithi mkubwa sana. Huu ndio urithi tunaotegemewa na sisi kama watoto wa ufalme wa Mungu tuweze kuachia vizazi vyetu. Nakumbuka habari ya Mfalme Daudi ambaye pamoja na kwamba Mungu alimzuia sasa kutokana na damu alizokuwa ameshika, anamwambia sasa hautanijengea nyumba. Mfalme Daudi anaamua kuwekeza, anaamua kuacha akiba, anaamua kuacha urithi kwa mtoto wake Mfalme Sulemani, ili atakapoingia madarakani akamilishe kujenga nyumba. Biblia inasema aliacha mpaka misumari, kila kitu. Oh, go read your Bible. Ni wazazi wangapi wanafanikiwa kutunza mali ili kuwapa watoto na hata wajukuu ili waanzie katika hatua bora zaidi? Mara nyingi kwenye jamii zetu wazazi wakizeeka wanategemea watoto wao ndio wawatunze. Sio jambo baya, lakini huu si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mzazi uprovide kwa watoto, lakini kwa wajukuu na vitukuu. Walau ikitokea hata umeshindikana kabisa, walau hata kwa vizazi viwili, uache mali walau kwa vizazi viwili. Oh, si kama watoto wa ufalme wa Mungu, I guess we are reading different Bible. Lakini kama tunasoma Biblia hii ambayo mimi ninasoma, Biblia inasema Mungu anatujalia utajiri ili tupate kuacha urithi kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya 8, na katika mtiririko naamini anyway tunaweza tukaishia hapo kwa siku hii ya leo. Sababu ya 8 ni ili tufanyike baraka kwa wengine. Nikwambia habari ile ya yule Msamaria. Msamaria anakutana na mtu mmoja aliyejeruhiwa na wanyang'anyi. Ile habari ya kwenye kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25. Waweza kuendelea kuisoma kwa muda wako mpaka 37. Msamaria yule aliamua kumchukua mtu huyo na kumpeleka kwenye nyumba ya wageni, akamlipia malipo mtu huyo ili ahudumiwe, akaacha pia maelekezo kwamba ikitokea gharama zimezidi zaidi basi yeye atagharamia zile fedha. Swali ambalo ninataka atakaporudi atagharamia zile fedha. Swali ambalo ninataka tuweze kujiuliza pamoja. Hivi unafikiri yule bwana aliyeokotwa, aliyekuwa ameporwa zile mali, alikuwa anamfikiriaje yule Msamaria? Guess what?
Kabisa ninaamini pamoja na kwamba sikuwa katika akili yake, lakini yule jamaa alikuwa anawaza, hey, nimekutana na Mungu, nimekutana na neema. Hata kama hakusema amekutana na Mungu, akisema sasa nimekutana na neema. Bwana Yesu asifiwe. Now imagine watu wanapoanza kuhisi, wanapokutana na wewe, umekutana na neema. Neema ni kipawa peke yake tunachokipata kutoka kwa Mungu. Si jambo la kawaida sana mtu maskini kumhudumia mtu asiyemjua wakati yeye pia angetaka ahudumiwe. Lakini huyu Msamaria anafanyika kuwa baraka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni tajiri, alikuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia tu wewe fikiria yule bwana aliyepigwa na kupora mali yake. Alikuwa anamfikiria vipi yule Msamaria? Mimi na kabisa narudia tena kudiriki kukwambia kwamba yule bwana aliwaza kwamba amekutana na neema. Ghafla Msamaria anamdhihirisha Mungu, sio kwa maneno, kwa matendo. Ghafla Msamaria anafanyika kuwa baraka kwa yule bwana aliyepigwa na kupora mali yake. Katika familia zetu, katika mitaa, katika koo, katika jamii tunayoishi, katika nchi yetu pendwa ya Tanzania, kuna watu wengi sana wanasubiria sisi watoto wa ufalme wa Mungu na wafuasi wa Kristo tulio uzao wa Ibrahim tusimame na kwenda kuwasaidia. I remember one woman came to me. Okay. Nafikiri rafiki yangu mmoja akawa ananiambia wakati mmoja mwanamke mmoja alifika na kumuomba amsaidie fedha kwa ajili ya kununua madaftari ya watoto wake. Yule mwanamke akamwambia kwamba nawaza kwamba nikienda kuomba watu wasiomcha Mungu watanicheka, nitamtukanisha huyu Mungu niliyekuwa. Imagine a person is speaking, is thinking and speaking that. Alafu bado kuna mtu anasema habari za umaskini. Oh, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Biblia, Ibrahimu, Biblia inatuambia kwamba wakati anakaribia kufa aliwaita watu wa nyumba yake yote. Yaani watoto pamoja na wale watumwa. Na ukifuatilia vizuri Ibrahimu alikuwa na watumwa zaidi ya 400. Imagine alikwenda na jeshi la kupigana na wafalme wa Sodoma, Gomora na nchi gani ile nyingine kwa ajili ya kumkomboa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawashinda. Sasa wakati wa kufa kwake aliwaita akawagawia kila mtu zawadi kama shukrani kwa utumishi uliotukuka aliyomfanyia. Sasa alikuwa anaishi nao vizuri. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Ibrahimu alikuwa na utajiri na hatimaye anafanyika ama anasababisha kufanyika baraka kwa wengine. Hivi unafikiri wale watumwa walivyogawiwa? Oh, come on. Asante Mungu. Asante Mungu, asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu imagine tuko katika nchi na ghafla kuna vituo vya watoto wa kulelea watoto yatima. Ghafla wanakuja wazungu kutokea mbali huko, wanakuja wanaona watoto, wanawachukua wanawapeleka kwenye shule za gharama na kuwasomesha. Alafu wewe uko hapa tu na inawezekana saa zingine hauna hata fedha za kuwapeleka kwenye shule labda za English medium. Bwana Yesu asifiwe, shule zinazotoa elimu nzuri. Lakini kuna mtu watoto wake anasomesha na bado ana uwezo wa kwenda kusaidia watu wengine. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka tukitimize katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine bado hawajaelewa sawa sawa. Kuna habari ile ya mamajusi. Hii ni habari ya mamajusi wale ambao baada ya kusikia Yesu amezaliwa wananyanyuka na kwenda kumpelekea zawadi. Hawa watu kumbuka, walikuwa wamerudi Yerusalemu kwenda kuhesabiwa. Naamini kabisa pamoja na kwamba kuna somo ambao tunazungumzia hali ya uchumi wa Bwana Yesu Kristo na kuonesha namna ambavyo Yusufu mume wa Mariamu baba yake mrishi na Yesu alivyokuwa na utajiri. Lakini kwa sababu walikuwa wako wamerudi Yerusalemu, naamini kabisa mali zao nyingi walikuwa wameziacha nyumbani. Kwa hivyo zawadi walizoletewa, yani Biblia inasema kwamba waletewa dhahabu, manemane pamoja na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zawadi walizoletewa, na baada ya siku kadhaa malaika wa Mungu anakuja anamwambia kwamba inuka, beba mkeo pamoja na mtoto mkimbilie Misri, mkakae huko mpaka nitakavyo Na wanakimbilia Misri. Misri wanakimbilia wakiwa kama watu wageni. Mmekimbilia nchi isiyokuwa ya kwenu, a foreign country, right? So wanavyofika kule, kumbuka alikuwa hajajipanga kwenda kufanya biashara. Kumbuka alikuwa, guess what? Zawadi walizoletewa zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba ziliwawezesha kuendelea kuishi bila shida katika nchi ngeni, mpaka pale ambapo malaika wa Bwana anakuja anamwambia, sasa ondoka na urudi, maana aliyetaka kumuua mtoto yani Farao amekwisha kufariki. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla mamajusi, kutokana na mali, Biblia inasema kwamba the wise men walizokuwa nazo zinafanyika kuwa ni baraka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, glory to God, glory to God. Hii ndio maana ni muhimu sana kama watoto wa ufalme wa Mungu tuendelee kusimama katika kweli ya Mungu, tupate mali na tutumie kwa ajili ya sifa na ufalme wa Mungu. Hizi ni sababu tu nimekutajia katika mfululizo wetu wa masomo haya ambazo zinakufanya uweze kuwa na utajiri ndani ya ufalme wa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na utajiri, na Mungu anasema utajiri huo ni kwa ajili yake mwenyewe. Remember God is saying kwenye kitabu kile cha nadhani Isaya 43, anasema kwamba Mungu kila analolifanya analifanya kwa ajili yake mwenyewe. Hata anatusamehe dhambi zetu kwa ajili yake yeye mwenyewe. So hata anapotupatia mali ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sisi tunakasimishwa tu kuzimiliki kwa ajili yake mwenyewe. Ni somo ambalo linakuja kwako na leta mtazamo sahihi ambao unapaswa kusimama na kutembea katika kweli, ambapo ujue kabisa kwamba sio mapenzi ya Mungu tuwe maskini, na kwamba Mungu anapotaka tuwe na utajiri ni kwa sababu Mungu kuna kitu ambacho anakusudia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nacho sio kingine zaidi ya kuyatimiliza mapenzi yake na kutimiliza neno lake. Neno lake ni pamoja na ahadi hizi ambazo tumezipata katika Biblia. Mpaka tunapofikia hapa, tumefikia mwisho. Ninakusihi mtu wa Mungu kupata mafundisho haya pamoja na ushauri kuhusiana na masuala ya fedha, tafadhali sana waweza kuwasiliana na watu wa PESAYAKO Limited kupitia 0786910514. Kuendelea kuungana nasi katika mfululizo wa masomo haya kila tunapokuja hewani, kumbuka kusubscribe, lakini pia kama una maswali tuachie kupitia comment. Waweza pia kulike, lakini pia kutufuatia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpaka siku na muda mwingine, kwa sasa bye bye.